Katika kaunti ya Busia alianza ufugaji wa kuku kama njia ya kujiongezea kipato, lakini leo hii safari hiyo imegeuka kuwa chanzo cha matumaini kwa wakulima wengine. Mwanahabari wetu Carol Wangare na taarifa kamili.
Asubuhi jua linapochomoza kwenye shamba hili, sauti ya kuku zaidi ya 10,000 kwa sasa ndizo zinazotawala. Kwa Evans Jacobam, sauti hizi si kelele, kwani safari yake ilianza na kuku wachache tu miaka 5 iliyopita, ndoto yake ikiwa kupata kipato cha nyongeza, na miaka 5 baadaye, Evans Jacobam ameigeuza ndoto hiyo kuwa shamba la matumaini, na si kwake pekee bali hata kwa jamii ya Busia.
Poultry farming, I started it as a passive source of income. It is just something that I loved and I wanted as a passion as well. But from one thing it led to the other. I thought it was going to be passive, but it ended up being a very active source of income.
Katika shamba hili mimea inanawiri kutokana na mbolea ya kinyesi cha kuku hawa, mbolea ambayo pia inageuzwa na kuwa biogesi inayotumika jikoni, ila licha ya uzalishaji huu bado haitoshelezi hitaji la soko.
Actually, my supply is lower than demand. That's the most interesting bit, because we never struggle to get the markets. The markets are there. And that's why I want to encourage our people, especially the young boys and our women, to come and join me in poultry farming so that we're able to build ourselves.
Hata hivyo, mafanikio haya hayajabaki kwa Evans pekee, kwani amegeuka kuwa mwalimu, huku akiwapa wakulima wengine mbegu ya matumaini na mafunzo ya ufugaji wa kuku kwa wakulima wadogo wadogo walio na nia. Eric Dibondo akiwa mmoja wa wakulima hao ambao wamejitosa kwenye ufugaji wa kuku.
Nilitembelea famu yake nikaona venye anafanya na nikajieleza. Nilipojieleza kwake akani support na nikaanzia hapo. Saa hii kuku wenye niko nao hapa, niko na kuku 500, niko na za 2 month na niko na za 2 days hapo, nao wakubwa.
Kwa sasa naendelea vizuri sana, kuku zinataga, nauza mayai, na mayai soko iko hata siwezi maliza, wateja wanakuja kila siku hata wanakosa.
Na kwa wakaazi wa Busia sasa simulizi ya wakulima hawa inaimarisha kipato chao na kubadilisha maisha yao na kujenga jamii.
I would urge our people, those who are bit endowed and they have some funds, to come through and support our people to start their own small projects. It's very encouraging and to keep our people busy.
Waache kuhangaika kwenda Nairobi. Hapa kuna hii biashara ya kuku, biashara mzuri, kwa sababu kama mimi hapa naweza tengeneza 30,000 kwa wiki moja kutoka kwa hizi kuku.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.
Na mkutano uliowaleta pamoja wa